Wa nahnu umirna bisiyam, tumeamrishwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama katika mtiririko wa aya ambaye inaizungumzia swala zima la funga, tangu kauli ya kwanza ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya zikaenda mwisho, Allah akasema walitukumilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Funga ambayo mja unafunga, Allah jalla waala haja kuonea kukulazimisha wewe ufunge. Anajua yeye amekuumba na wewe ni dhaifu, kwa hiyo anakufundisha uwe mstahimilivu, lakini mwisho wa siku unafikia pahala unakubali katika moyo wako kwamba kweli hakuna katika ulimwengu huu, hakuna katika sehemu yoyote ila Allah ni mkubwa wa kila kitu. Kwa kilele chake, walitukabbirullaha, tekelezeni, kamilisheni idadi ya hayo masiku kama ni 29 au 30, lakini dhamira kubwa utafikia wapi baada ya kufunga? Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Muislamu, kama umefunga, dhana ya Allahu akbar kwenye moyo wako haijaeleweka bado, nafsi yako imekuwa ina mamlaka kuliko sheria na mwongozo wa Allah. Bado maamuzi yako binafsi yamekuwa na nafasi kuliko taratibu za Allah. Basi amini kwamba si funga tu, na ibada nyingine zote kwako wewe hazina kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Liannaka asbahta mushrikan, wewe ushakuwa ni mshirikina. Idha lam tukabbiru Allah fa anta mushrikun, ikiwa hujampa nafasi Allah basi wewe ni mshirikina. Na mshirikina ni ana jukumu gani? Analolifanya lolote lile katika ardhi, iwe ya hesabu ni kheri kwa Allah, hiyo kheri haiwezi kulipwa kwa sababu tu ya ushirikina wake.